Naomba nikwambie kuanzia sasa, kama unatamani kuwa bora kwenye eneo la ndoa na mahusiano na kila eneo la maisha yako, kuwa makini sana. Ni taarifa gani unafidi akili yako? Ni taarifa gani unasikia? Ni vitu gani unajifunza kutoka kwa wengine? Je, magrupu ya WhatsApp uliopo yanaongea nini kuhusiana na future yako? Yanakujenga au yanakubomoa? Hao watu uliowafollow, hao watu unaowafuatilia kwenye social medias, je, wanakujenga au wanakubomoa? Kwa sababu nguvu ya maarifa ulionayo ndio nguvu ya maisha unayokula. Yaani Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa kusikia kwa imani huja kwa neno la Kristo, lakini pia huku kusikia unaweza hii imani ikajengeka unaposikia taarifa nyingine. Kwa kila kusikia kunajenga imani. Mimi ninakushauri na nakutia moyo. Embu acha kufuatilia kila kitu. Acha kumfuatilia kila mtu. Chagua, je, huyu gani ninapovipata? Then anza kumfuatilia huyo kwa bidii. Changamoto tulionayo wadada na wanawake, unakuta mtu kama kuna mahali amefanikiwa, tunaanza kujisikia wivu. Usijisikie wivu, mfuatilie. Jua ni vitu gani anafanya ili kufika awe bora. Kisha akili yako unaifidi uzima. Unataka kuwa na ndoa nzuri, lakini kila siku unafuatilia mambo ambayo yanasema kwamba wanaume ni wabaya, wanaume hawafai, ndoa sio nzuri, ndoa ni mateso. Then why are you dreaming kuwa na ndoa nzuri na hiyo ndoa wewe unasikia tu ubaya? Je, ni kweli kabisa hakuna wanaume wema? Je, ni kweli kabisa hakuna ndoa nzuri? Nataka nikwambie zipo, lakini hizi zote zinapatikana pale tu unapokubali kuwa chini ya uangalizi wa Mungu. Kwa namna yote ile huwezi kupata ndoa nzuri kama uko nje ya mwenye ndoa. Mungu ndiye mwanzilishi wa hizi ndoa nzuri. Kwa kama unahitaji ndoa hizi nzuri, unabidi umsikilize Mungu anasema nini kuhusiana na ndoa. Na nataka nikwambie kwamba kama ukimsikiliza Mungu na ukatii anachokisema, ndoa nzuri ni fungu lako na utapata mwanaume mwema atakayekuwa na wewe. Cha msingi, hakikisha unasikiliza uzima tu. Any negativity, ondoka. Rose Muhando aliimba akasema kwamba usijifunze kwa walioshindwa. Walioshindwa wana maneno mengi. Yaani kuna mtu unamsikiliza anaanza kukwambia, ndoa hamna siku hizi, nenda kataabike, nenda kateseke nini, kwa sababu hiyo ni experience yake yeye. Sasa kama ni experience yake haina maana na utapitia katika hiyo process. Kama mwingine alishia darasa 7, je, na wewe utaishia darasa 7 kwa sababu yeye alishindwa, kwa sababu anakuambia kwamba shule ni mbaya? Hapana. Kila mtu anayo future anayoiangalia. Kama ameshindwa ni yeye, mwambie akuelekeze na uzuri wa hayo mabaya, kwa sababu kama ndoa tu ni mbaya, kwa nini watu wengi wanaipenda? Kwa nini watu wengi wanaifurahia? Kwa nini watu wengi wanajisikia vizuri? Kama wanaume tu ni wabaya, kwa nini kila mwanamke anataka kuwa na mwanaume? Akili kichwani, mpenzi. Jua ni vitu gani unatakiwa kufuatilia na watu gani unatakiwa kuwafuatilia. Sio kila mtu unatakiwa kumfuatilia. Wengine wa block, wengine wa unfollow, wengine achana nao. Kutana na watu wachache tu wenye maana. Ukisha kuwa hivyo, watu wataanza kusema, oh, siku hizi unalinga, siku hizi unajiona, unajifanya kama vile wewe ndo kila kitu. Hapana, sio kulinga, ni kujitambua. Shalom.